Yasiyofanania na maadili au yasiyokuza na kuendeleza vipaji vyetu. Kwa kuna shule kadhaa ambazo nimeziona ambazo huo mstari mlivuka, mkijikuta mmekosa tuzo, ina maana muangalie huo mstari, next time mfanye vizuri zaidi. Chukua hatua, chukua hatua. Bila kupoteza wakati, naomba niendelee upande wa pili. Tunaingia kipengele cha Uwezo Award. Kama ambavyo nilisema, tulifikia shule 258 mwaka huu kwa ajili ya program ya Uwezo, nikimaanisha Uwezo Award pamoja na Uwezo Bonanza. Kwa wakati huu majaji wanajumlisha maksi zote ili tuweze kupata mshindi. Jambo la kwanza kabisa na la msingi tumekwisha kumaliza. Sawa eh? Sasa kwenye upande wa Uwezo Award tulifikia shule 258, shule 100 kama na 30 hivi zikafanya mradi, ambazo zilituma ripoti zilikuwa ni shule kama 68. Tukapitia hizo ripoti, shule 25 zimefanikiwa kuchukua tuzo. Kama ambavyo nilisema, tuna tuzo 10 za shaba, bronze. Maana yake ni kwamba miradi mliyoifanya ilipaswa kuwa na vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza, huo mradi lazima ukupe nafasi ya kujitambua, kujielewa, kujithamini, uweze kutumia uwezo uliokuwa nao nje ya mazingira ya darasa na uweze kuutambua. Lakini jambo la pili, huo mradi ulipaswa kukujengea ujuzi, ujuzi wa kitu kipya, ujifunze mambo mapya. Na jambo la tatu, huo mradi ulipaswa kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii inayokuzunguka. Kwa majaji walipitia miradi yenu yote na walikuwa majaji watano. Kwa hiyo hakuna kupendelewa. Kila mjaji alipitia, alitoa marks, average ya marks ya majaji watano ikatupatia mshindi. Kwa wale ambao ni shule 25, ina maana hawa majaji watano waliwapa marks above 50. Kwa tunaanza kategori ya kwanza ya shaba ambayo ni shule 10. Tutakuja kategori ya pili ya silver ambazo ni tuzo za fedha, shule 12, na wale wa gold trophy shule 3. Sawa eh? Naomba mniruhusu nitambue shule ambazo zimefanya vizuri kwa ngazi ya bronze. Naomba list ya zile shule. Nikiwaita hapa. Secondary School, shule ya 19. Shule ya 18, barabara ya Mwinyi Secondary School. Barabara ya Mwinyi Secondary School. Jokate Mwegelo, namba 21. 18, barabara ya shule ya 16, Primary Samigo Secondary School. Okay, naomba tujipange mstari mmoja na walimu wetu tupige picha. Okay, asante studio. Kwanza kabisa kwa niaba ya Great Hope, next year mtapata silver au mtapata gold, si ndio eh? Kila la heri, tukutane mwakani. Sawa eh? Hongereni sana studio watoto.
Ya silver mwaka 2023 Uwezo Award Club inakwenda kwa Airwing Secondary School.
Yes.
Ninakwenda kumtangaza mshindi namba 12 tuzo ya Uwezo Award Club mwaka 2023.
Inakwenda kwa shule ya sekondari Juhudi. Karibuni.
Yes, Juhudi Secondary tuje mbele, Juhudi Secondary. Yes. Yeah. Yes. Okay. Hiyo ilikuwa ni namba 10 pamoja na namba 11. Tunakuja namba 9, 8 na 7. Inatolewa naye Mr. Razak na kuomba kwa stage.
Mbele yenu ni naitwa Sarafina, natokea Premier Agency. Niko hapa kwa ajili ya kutangaza tuzo la sita ambalo linaenda kwa Mwanalugale.
We, Mwana Lugale Secondary hao. Twende we.
Sijaribu kupima, ukija kwangu ni pasta unazima. Wanaelewa mimi ndo mkali, marapa wote magima. Kozi fama kuliko makubwa zaidi ya Sabina. Mimi nashaza kisoko kuna neno kwa vina, yeah.
Back stage. Yes. Thank you.
Vilivyo kwamba yani mimi ndo mkali wao. Nina pesa kimwamba na pizza na bebe zao. Sikiza sauti kinanda na verse kuzi.
Thank you. Thank you. Yes, tushuke sasa. Asante, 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 asante. Okay, mmetisha sana, mmetisha sana, mmetisha.
Tuzo namba 5 linakwenda kwa Ananasi.
Ananasi Secondary number 5. Thank you, DJ. Yes. Thank you. Pate picha pamoja.
Na kwenda kutoa tuzo namba 4 ambayo imefanywa na
Benjamin William Mkapa, popote mlipo tunaomba kwa stage. Changamke kidogo.
Banazina labantwana bathanda imali, akho umuntu ungalidla imali, awuthina sithanda umnandi. Banazina labantwana bathanda imali, akho umuntu ungalidla imali, awuthina sithanda umnandi. Sister Bettina, akho bahamba ye solala we, hayi wena bahamba ye.
Thank you. Thank you, studio. Okay, bwana we. Awote. Thank you. Sasa naomba mniazime masikioni kwa umakini kabisa. Zimebaki zile tatu. Zimebaki zile tatu bora ambazo tutaenda kuzifahamu hapa. Tafadhali, tuzo hizi za goldi zitakazoenda kutangazwa hapa kwa sasa, kwa shule yoyote itakayotajwa, mnaruhusiwa wote kuja mbele. Sawa? Mnaruhusiwa wote kuja wapi? Kuja mbele. Na mkija mbele hapa mtapata pia wasaa wa kueleza kwa ufupi mlifanya mradi gani na umewasaidia nini. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwa heshima ya kipekee kabisa, itifaki zote zikiwa zimezingatiwa, naomba nimkaribishe Madam Karen kutoka Karen G Foundation aje kututolea tuzo namba 3, namba 2 na namba 1. Karibu sana madam.
Make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat.
Uwezo wi! Uwezo wi! Wangapi wanafurahi kuwepo leo hapa? Ah, jamani, mbona sioni mikono? Nitakuwa sitangazi jamani.
Hey, yo, you wanna be a superstar? Dial 314.
Natangaza mshindi namba 3 wa Uwezo Award mwaka 2023, shule ya sekondari niseme Victoria.
Hey, yo,
Okay, Victoria Secondary.
dial 314 14 right now.
Yes. Kwa stage.
Yes, studio. Studio. Yes. Asante sana. Basi ni kiongozi studio, tutulie, tutulie, tusishuke, tusishuke.
Kwa dakika moja.
Tumsikilize madam, tumsikilize madam.
Kwa dakika moja, kwa sababu hii ni tuzo ya gold, tuipe heshima yake. Kiongozi ni nani? Tuambie mlifanya miradi gani ya kuingiza fedha, ni miradi ya jamii. Sawa?
Asanteni sana kwa hii fursa, tunamshukuru sana kwa kushinda. Katika project zetu, miradi ya kuongeza fedha tulifanya fundraising mbalimbali pamoja na kuchangisha wanafunzi. Pia tulikuwa tuna maonyesho ya vipaji ambapo watu walilipia na kuingia. Pia tulikuwa tunauza vitu mbalimbali ikiwemo sabuni ambayo tunatengeneza wenyewe pamoja na karanga na bidhaa nyingi nyingi ambazo tunatengeneza wenyewe. Hizo fedha zilitusaidia sisi kufikia hapa tulipo na kufaulu vizuri katika project yetu. Pia ku give back to the community, tulitembelea vituo mbalimbali ikiwemo vituo vya watoto yatima, watoto wenye mahitaji maalum. Pia tulitembelea hospitali ya Muhimbili na kupata elimu tofauti tofauti juu ya uchangiaji ya damu. Ingawa hatukuweza kuchangia damu kwa sababu wengi wetu ni wa chini ya miaka 18 na vigezo vingi havikukidhi. Asanteni sana.
Yes.
Tangaza mshindi wa Gold Trophy namba 2. Gold Trophy namba 2. Gold Trophy namba 2 mwaka 2023 Uwezo Club, nayo inakwenda kwa shule ya sekondari. Hao ni namba 2 Gold Trophy. Shule ya sekondari ya niseme Kibaha Sekondari.
We, Kibaha Secondary popote mlipo. Wote wewe. Okay. Yes, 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 yes. Twende we. Kamatia studio. Kamatia. Yes. Wametisha sana, si ndio? Haya, tujipange. Tutawapa burudani zaidi, msijali. Tujipange vizuri, tujipange vizuri. Wakati huo kiongozi nikimwomba mbele. Tujipange vizuri. Tujipange vizuri. Yes. Madam, nakuomba usogee karibu hapa kabisa.
Yaani pale najitolesha, hamna kitu chochote. Nipeni hiyo hapo. Hiyo inaingiza nani mic fresh. Kwa hiyo basi nisirudi pale. Sasa yule demu anatolea macho, watoto wanatolea macho.
Mbona Thank you. Yule kiongozi. Kiongozi, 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 kiongozi. Who's going to have this?
Sisi kama Kibaha Secondary School tulifanya projects mbalimbali ambazo zilikuwa zina aim kuonyesha uwezo wa wanafunzi. One of the projects ambao tulifanya, it was a project about charcoal making, ambao tulikuwa tuna recycle Wasteful papers, alafu tulikuwa tuna turn them into charcoal, white charcoal, ambayo ilikuwa inatumika for various purposes at school. And one of the other projects was a multicultural, multi language program ambao tulifundisha different students different languages such as Chinese and French, whereby itawapa ita equip na various linguistic skills ambao wanaweza kutumia in various applications or scholarships and stuff, but also in different areas ambao wanaenda ku apply, kukutana with various people from different countries. Those are one of the few projects ambao tulifanya ambao it all required teamwork na everybody's dedication and time. I thank kila mtu ambaye participate according to the Uwezo members, na pia I like to thank the school. Maana without them tusingefika hapa. Asante.
Tunashuka sasa namna hiyo eh? Studio.
Everybody, eh, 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 I, I, eh, I. Sibanike platinum we, akushikanti keep number. Entwana sihle manje shayinamba, ishayinamba kuse kuse. Akushibe fresh tholakala, achikubhekele khothoza. Afuni ninja siyabanika, akhiphe diamond tholakala. Sibanike platinum we, akushikanti keep number. Entwana sihle manje shayinamba, ishayinamba kuse kuse.
Asanteni Kibaha. Mwaka jana tulifanya Uwezo Award ceremony, nakumbuka tulifanya UDSM. Tukatangaza ofa, tukasema Kibaha wamekuwa washindi wa Uwezo Award mara tatu mfululizo. Atakayempindua Kibaha zawadi ni milioni 1. Tumjue aliyempindua Kibaha mwaka huu anatoka mkoa gani? Sawa eh? Si ndio eh? Da tupo. Da tupo. Victory ni Mkuranga mkoa wa Pwani. Kibaha ni mkoa wa Pwani. Tumwangalie mshindi wa kwanza ametoka mkoa gani?
Jamani, mko tayari kusikia mapinduzi? Mko tayari? Mapinduzi? Trophy Award namba 1, mshindi namba 1 wa Uwezo Club mwaka 2023 ambaye amempindua Kibaha. Mko tayari? Niseme shule ya high school, nimesema high school Kibiti.
I'm a piano, piano. It's a big vibe, but the girls them know. Steady, steady, heavy. I'm a piano, piano. It's a big vibe, but the girls them know. Steady, steady, heavy. They see me coming, they shout hallelujah. Every day, it be like a new year. Overseas, they want chop me like suya. Oh, I know be nobody's do ya. Tire so greasy, oh, greasy, oh. You dey dance like Chris Breezy, oh, easy, oh. I'm on my wrist, they go, they freeze, oh. Them know they call me Mr. Money for no reason, oh. I see they go, I'm a piano. We go show, we go let them know. Now we dey run this town and let me show.
Oh yes, studio. Yes. Yake hiyo. Msije mkaniangushia mada huko hapa. Yes. Sogea kwa hapa sasa. Sogea, sogea, sogea tupate picha sasa. Sogea nyuma kidogo, sogea nyuma, sogea nyuma, sogea nyuma. Sogea nyuma tupate picha vizuri, sawa? Sogea nyuma tupate space hapo. Wakati huo naomba kiongozi kama ni mwalimu kama ni nani aje kwa mbele. Sawa? Eh? Madam nakukaribisha sasa. Tunaokaa mbele tu uniform sawa eh?
Naomba kiongozi yule sasa ambaye anazungumza kwa niaba ya wote.
Chukua hatua, onyesha uwezo ya binafsi, sio binafsi. Sisi kama kikundi tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kazi imeonekana, lakini zaidi ya yote ni kujituma na efforts. Nipata knowledge kutoka kwa kazi zetu, pia tukaiendeleza vivyo hivyo. Hivyo tumefanikiwa kuwa washindi wa kwanza. Ya kwa ufupi naweza nikapitia baadhi ya projects ambazo zimepelekea sisi kuwa washindi wa kwanza katika hii kipindi. Basi tulifanya blood donation ambayo ni uchangiaji wa damu kutokana na uhitaji mkubwa wa damu katika jiji la Kibiti. Pia tulifanya kampeni ya choo salama phase 1 ambayo ni ndani ya shule, pia phase 2 katika kituo cha afya ya Kibiti ili kupambana na magonjwa sugu kama UTI na malaria. Pia tulifanya SYT ambayo ni Show Your Talent Program kwa explore talents za watu mbalimbali pale wenye vipaji shuleni kwetu. Pia tulifanya sports and games for sports motivation. Pia tulifanya seminar ya ujasiriamali ambayo tulikuwa kwenye phase 1 ya kijana ukiamua unaweza shuleni kwetu Kibiti. Pia phase 2 kwa wafanyakazi wa chakula ambao ni mama ntilie katika kijiji cha Kinyanya pale Kibiti. Pia tulifanya kilimo cha ufuta na korosho ili kusambaza elimu ya ufuta na korosho ambayo itawasaidia vijana kuinvest hata akimaliza masomo katika kujiajiri kupitia hicho kilimo. Pia tulifanya charity project kwa kuwatembea watu wa vituo katika kituo cha afya ya Kibiti. Lakini pia tulifanya ukarabati wa mifumo ya maji ya taka shuleni ili kuboresha zaidi mfumo ambao haukuwa na hali salama hapo kabla. Pia tulifanya maboresho ya viwanja vya basket pale shuleni, ukarabati wa fire hall holding base ya kukaushia kuni maeneo ya jiko la shule. Pia tuliboresha viunga vya shule kwa kupaka rangi. Vivyo hivyo tusingeweza kufanya bila kiasi fulani cha kipato. Kwa hiyo tulifanya shughuli mbalimbali za kufundraise ambao ni pamoja na upambaji wa ukumbi katika sherehe mbalimbali kama mahafali, lakini pia katika sherehe za joint mass. Lakini tulitengeneza na kuuza sabuni za maji, lakini pia tulianzisha barber shop ambao ni kinyozi, lakini pia tuliuza seedlings za korosho baada ya kuotesha. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuweza kupata blessing kutoka kwa DC wetu pale Kibiti, mkuu wa wilaya ya Kibiti. Kwa namna moja au nyingine alitusaidia katika kufanikisha hili. Basi kiufupi nimshukuru Mwenyezi Mungu na tuzidi kuchukua hatua kuonyesha uwezo. Sisi bado ni vijana, tuonyeshe tulicho nacho.
Thank you.
Chukua hatua,
Umetisha. Onyesha uwezo. Oh yeah.
onyesha uwezo, chukua hatua.
Thank you. Bwana DJ, naomba unishushie wataalamu wao.
Okay, tunashukuru. Da tupo. Da tupo, wanafunzi wa Da tupo. Tangia mwaka 2020 tuzo za gold, hasa tuzo ya kwanza imekuwa inakwenda mkoa wa Pwani. Tuirudishe Da, si ndio eh? Nataka niwaambie tuzo za gold ni ngumu sana. Kibiti amekuwa wa kwanza akapata mark 86. Mnajua Kibaha akapata ngapi? 85. Difference ya marks? Kila laheri mwakani atakayeshinda tuzo ya kwanza ya dhahabu. Lakini Da, turudisheni tuzo nyumbani. Sawa eh? Haya, tusubiri tuzo za Uwezo Bonanza MC.
Thank you, madam. Yes. Bado tuna matuzo kama yote hapa. Uwezo Bonanza, majaji wanaendelea kumalizia pale kwa compile zile marks. Hatimaye tutakuja kumjua mshindi wa kwanza mpaka huyo wa. Sasa wakati tunamsubiria majaji waweze kumalizia hizo marks kuziweka sawa. Nyumbu Secondary mpo? Nyumbu Secondary performance wale nawaomba mbele hapa. Nawaomba mbele hapa Nyumbu Secondary. Dance wote wale nawaomba mbele hapa. Tuchangamshe stage hapa kwa dakika kadhaa wakati burudani kwa wote ikiwa inaandaliwa. Yes.
This demon was once an angel.
Shamaliza.
Hello, everyone. It's time to play a game.
Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat, bitch.
Bitch, I'm outside of some movie.
What?
Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks.
Zombie, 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 tattoo.
Yaani mpaka useme hapo bado sikina moja bado hujasema na utasema.
Okay. Shebi make a tamoa. Say my pikin go join cause. You want to bamba? You wanna tea with the big boys? Now you the wrong kitty kitty, you the wrong kata kata, now we drink what a chop cup. Ha. Hey. So you see how the thing go? How the thing go? Oh, you tell me who send you? And who and who? Ha. All right.
Slacking.
It's the kids, baby.
Zombie, you know we gotta do this here. Now, show me quarantine. Quarantine. Okay. Quarantine moves, yes, quarantine. Now, what's your quarantine? Quarantine. Okay. Quarantine moves, yes, quarantine. On the left, to the right. 1, 2, 3, 4, then 5. Okay. Nay, nay. And that's right. Do the wacko, jacko, now slide.
Oh yeah. Funga magari. Yeah. Thank you. Thank you, studio. Away. Twende we.
Asante studio. Asante sana Nyumbu Sekondari. Mtunga. Okay, basi. Asante, asante, asante. Tushuke huko, tupite huko sasa. Tupite huko.
Moja baridi, moja moto. Mmechoka ati? Mnataka lala? Tungi limezidi. Tuzime muziki. Twende kisambugile sambamba. Hapo vipi na baba? Inogile inatamba.
DJ asante.
Basi chani kamusamba. Wataweza kweli?
DJ asante. Mshindi namba 1 Uwezo Festival 2023 singing category. Anatokea wapi? Anatokea wapi? Katikati ya mji, Tambaza Sekondari.
Abeke, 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 abeke.
Okay. Thank you studio. Yes. Tujipange vizuri sasa, tujipange vizuri. Sogea kaa, turudi nyuma, turudi nyuma. Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Rudi nyuma. Yes. Rudi nyuma.
Pale mnachukulia kwenye Zoom ah?
Yes. Thank you. Tunashuka sasa. Studio, naomba unishushie Tambaza hawa.
You've all been waiting for, the world famous.
Zombie aka mfukoni na kiti mkononi ke nasikia kumeki wapi?
Tuingie maigizo, drama. Sawa eh? Tulikuwa na washiriki wanne waliofanya maigizo, waliofanya drama. Sawa eh? Tutataja wanne mpaka wa kwanza. Namba 4, mshiriki namba 4 alichukua namba 4, Mwinyi Secondary School. Namba 3, Jamhuri Secondary School. Namba 2, mshindi wa Silver Trophy Drama 2023 anatoka Mtakuja Secondary School. Taratibu
Okay, thank you studio.
bado. Tukae tujipange, tupate picha, tutulie, Mtakuja.
Soge nyuma, soge nyuma. Mnakuja mbele sana, tusogee nyuma. Turudi nyuma, makameraman wanashindwa kupiga picha, tuko mbele sana, turudi nyuma.
Halo mbaya.
Thank you. Mmetisha sana. Studio, naomba unishushie Mtakuja Secondary.
Sawa, mshindi namba 1 maigizo au drama Uwezo Festival 2023 anatokea mkoa wa Pwani, Bagamoyo Sekondari.
Asante studio. Yeah. Asante sana. Tusogee kwa huku sasa, tusogee kwa huku tupate. Turudi nyuma. Turudi nyuma, Madam President. Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Turudi nyuma tupate picha. Makamera wanashinda kupata picha, sawa eh? Haya, kiongozi ashike hapa. Anayepokea tuzo ni nani? Mama Samia apokea tuzo. Cheki pamoja kwa wengine, sawa eh? Turudi nyuma sasa, turudi nyuma. Yeah. Thank you. Thank you. Taratibu sasa tukiwa tunashuka hapo, sawa eh? Taratibu. Studio, naomba usindikizie hawa.
Tuingie kategori ya rapping, wakali wa kuchana eh? Tulikuwa na shule 7. Sawa? Nitaanza 7 mpaka 1. Sawa eh? Shule namba 7, rapping, Tambaza Secondary School. Shule namba 6, rapping, Mtakuja Secondary School. Shule namba 5, rapping, Victory Secondary School. Shule namba 4, rapping, Mwana Lugari Secondary School. Shule namba 3, Miembe Saba Secondary School. Shule namba 2, wakali wa kuchana 2023 Uwezo Festival inakwenda kwa watoto wa katikati ya mji, Manispaa Kinondoni, Ananasifu Sekondari.
Ya ajabu aliyechana yenyewe asipande pale wapi wewe?
Okay. Nasema uwe. Nasema uwe. Nasema uwe. Nasema uwe. Haya, tutulie sasa, tutulie sasa tupate picha.
Ah, yule kachana yule dogo.
Ah, yule pale. Ah, alafu amekuwa namba 2.
Eh.
Dogo mmoja hivi kaja peke yake. Huyu kilichombeba beat. Alibeba trap ina vibe, alafu kuna dogo mmoja alimba siku ya mwisho yupo peke yake. Alikuwa anachana anasema beat sasa sio ya mzuka. Sijui ndio huyo.
Okay, asante sana. Studio, naomba nishushie watoto wa Nanasifu. Nasema uwe. Nasema uwe.
Washindi wa kategori ya rapping aka wakali wa kuchana Uwezo Festival 2023 wanatokea mkoa wa Pwani, Nyumbu Secondary School. DJ, walete.
Okay, sikia, sikia, okay. Great Hope Foundation imetushika mkono.
Thank you.
Tulia.
Thank you. Thank you.
Alipiga kelele.
2023 tulikuwa na shule tatu. Sawa? Nitataja ya mwisho mpaka ya kwanza. Shule namba 3, Traditional Dance, ngoma za asili 2023 Uwezo Festival, mtakuja sekondari. Shule namba 2, na naomba hii shule muwe na utulivu, msipande wote mbele jukwaani. Shule namba 2, Hananasif Sekondari.
Uwe. Tudi uwe. Nasema uwe. Nasema uwe. Awe. Awe. Yeah, turudi kwa nyuma kidogo sasa eh. Turudi kwa nyuma tena, turudi kwa nyuma.
Wala masimba simba dango.
Thank you.
Blue one touch. Nasema ai mama, ai mama, ai mama, ai mama.
Washindi wa ngoma za asili 2023 wanatokea manispaa ya Temeke, Kichanga.
Oh, awe. Studio. Come on. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you akila mama. Akila mama. Thank you. Thank you.
Okay, tujipange kwa ajili ya tuzo, tujipange.
Turudi nyuma sasa, turudi kwa nyuma, turudi kwa nyuma.
Tujipange.
Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma.
Sana bora jua ile hajawa. Unaona eh? Ah, hajawaka hapa tungepatikana.
Okay, thank you. Tushuke sasa.
Tunamalizia. Kipengele cha kuchora, drawing category. Uwezo Festival 2023. Tulikuwa na shule 8. Tulikuwa na shule 6. Nitaanza ya 6 mpaka ya kwanza. Shule ya 6, Chanzige Secondary School. Shule ya 5, Jamhuri Secondary School. Shule ya 4, Kichanga Secondary School. Shule ya 3, Bagamoyo Secondary School. Shule ya 2, mshindi wa Silver Trophy Drawing Uwezo Festival 2023 ametokea Mbande Sekondari.
Huko ndo wa kwanza. Sio shajijua, si mshapangwa wote, kwa hiyo najijua mwisho ambaye hajatajwa si ndio huyu. Ah.
Thank you. Yes, asante sana. Tayari hapo. Tunashuka kwa hapa sasa eh?
Asanteni Mbande. Mbande.
Drawing category, wakali wa kuchora. Ametokea katikati ya mji, eh? Watoto wa Ilala, Benjamin William Mkapa.
Oh yeah. Kamatia studio. Kamatia, kamatia, kamatia. Metisha sana, metisha sana. Yeah.
Naenda kupata tuzo za ajabu za huko za Nyakili amchukui.
Okay.
Kibiti wameondoka na tuzo, wao wameandaa project.
Thank you.
Kuchora tena mtu mmoja.
Awe.
Asante, asante, asante. Hongera Benjamin. Alipewa kuchora picha ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ameitendea haki sana.
Tunashuka sasa wote.
Wale walioko nyumbani nafikiri baadaye mtaiona.
Ehe.
Sawa eh?
Yeah.
Hongereni sana, naomba tushuke basi.
Kanahu.
Tuwapishe wengine.
Anashinda.
Singeli, tulikuwa na watu wawili tu walioshiriki Singeli. Sawa eh? Watu wawili, shule mbili walioshiriki Singeli. Naomba nitaje wa pili na wa kwanza. Sawa eh? Mshindi wa pili Singeli, mtakuja secondary school. Mtakuja secondary school. Singeli.
Wenyewe haina nguvu, wameiona.
Hongereni, mtakuja.
Yes, thank you.
Ina maana mshindi wa kwanza anafahamika, Abdalla Ulega, karibuni stejini.
Huyo dogo ameimba. Yaani ameimba, yaani ameielezea uwezo kwa uzuri zaidi.
Kamatia studio. Kamatia. Yeah, thank you. Turudi sasa kwa nyuma sasa. Turudi kwa nyuma, turudi nyuma. Turudi nyuma, turudi nyuma. Turudi nyuma, turudi nyuma.
Kama hawa tuzo mtu mmoja mmoja anawachukua mtu binafsi au sio?
Taratibu, taratibu, taratibu.
Sio.
Studio, studio, studio. Hey, tutulie basi, tutulie tupokee tuende kusherehekea chini, sawa eh? Yes.
Kuna watu niliwasahau, nimekumbushwa. Sarakasi, tulikuwa na shule moja tu ya sarakasi na hao ndo wamepita pekee kwa sababu wengine naona waliingia mitini. Kichanga Sekondari, njoni mchukue tuzo yenu. Kichanga hey! Nimekumbushwa mlishachukua tuzo yenu. Jamani, acheni hizo. Mlishapewa tuzo yenu, asante.
Asante kwa kuja. Tunamalizia kategori ya mwisho, dancing. Tulikuwa na shule 7. Sawa? Tulikuwa na shule 7. Shule moja ilikiuka vigezo, imekuwa disqualified. Kwa hiyo nitatangaza shule 6 ambazo zimeshinda kwenye hii dancing category. Shule ya 6, Mwinyi Secondary School. Shule ya 5, Bagamoyo Secondary School. Shule ya 4, Nyumbu Secondary School. Shule ya 3, Victory Secondary School. Shule ya pili, Dancing Silver Trophy Uwezo Festival 2023. Vianzi.
Okay, studio. Oh yeah. Thank you. Eh, bwana uwe. Yes. Yes, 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 yes. Tutulie sasa tuchukue tuzo yetu, si ndio eh? Tutulie tuchukue tuzo yetu, tutulie tuchukue tuzo yetu.
Niambie. Ah, poa.
Okay, haya sasa tushuke kwa stage. Kamatie studio, kamatie. Haya tushuke sasa tukacheze chini.
Asante DJ. Kama nilivyosema, kuna shule moja ilikiuka vigezo na masharti, kwa hiyo imekuwa disqualified. Sawa? Naomba nimtangaze mshindi.
Nitie drone.
Mshindi anayetufungia tuzo za leo. Mshindi kategori ya dancing.
Hapa nimesema tu.
Naomba muachie hizo ngazi, naomba mziachie hizo ngazi. Naomba mziachie hizo ngazi. Naomba mtu asipande kwenye hizo ngazi.
Turudi chini, turudi chini. Tunaingia kule.
Nasema mshindi Uwezo Festival 2023 kategori ya dancing kwa mara ya 3 mfululizo, Hananasif Secondary.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza.
Uwe. Eh bwana uwe.
DJ, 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 wape one more minute, wape one more minute. Acha wacheze.
Yes.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Lesa wa neema.
Funga mageti.
Awe.
Haya, funga mageti. Halo, pesa nyingi, pesa nyingi, ama tujiteke, no no no.
Yeah.
Pesa nyingi, pesa nyingi, leta watoto bonono. Pesa nyingi, pesa nyingi, ama tujiteke, no no no. Pesa nyingi, pesa nyingi, leta watoto bonono. Shauli zao, kimpango wao,
Thank you, studio.
sisi hatuli kwao.
Yes. Yes. Aya, tupate picha hapa na tuzo yetu sasa, hapo tutaendelea. Sawa eh? Yeah, tupate picha na tuzo yetu afu tutaendelea. Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma.
Tuishi maisha
Turudi nyuma, turudi nyuma.
tumetoka chaka kupigika. Wanangu mko wapi? Kugawana umasikini ndio sadaka lao. Mwenye kupata kidogo chetu. Funga mageti. Haya, funga mageti. Funga mageti.
Awe.
Haya, funga mageti.
Awe.
Funga mageti. Haya, funga mageti. Funga mageti. Haya, funga mageti.
Okay.
Bado kidogo. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Kidogo. Yes, yes, yes.
Awe maskini na wala hatuoni wala tusikia akili ya mbwata.
Yes, yes, yes.
Sagodi leo amemaliza utata, hakuna kesi, mbwa kala mbwa huku paka kala paka. Awe jaiva.
Awe.
Tumetoka chaka.
Thank you. Yes, asante studio. Kweli Sagodi kamaliza utata.
Okay. Naomba vianzi hapo na waomba ananasifu hapo.
Vianzi sekondari na Nanasifu. Vianzi na Nanasifu hapo.
DJ. Natoa tangazo. Tukutane Uwezo Festival 2024. Mahali hapa hapa kwa Uwezo Festival nyingine kubwa kuliko. Kwa leo tumemaliza. DJ, tumalizie siku yetu ya leo. Kila la heri.
Twende we, twende we, twende wote sasa we.
Daddy, me I want to party. Daddy, me I want.